Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Taarifa ambayo umetufikia mezani kwetu leo katika sport, Yanga imeshusha rasmi striker Mnamibia na mzungumzia Sadney Urikhob anayekipiga klabu ya Tura Magic na timu ya taifa ya Benin. Huyu anakuwa mchezaji wa 7 kusaini Yanga kama mazungumzo yatakwenda vizuri. Wengine ni Patrick Sibomana, Lamine Moro, Issa Bigirimana, Maybin Kalengo, Farouk Shikalo, Erick Rutanga na Urikhob. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia gazeti letu la Champion Jumatano, mshambuliaji huyo alitua kwenye uwanja wa ndege wa taifa wa Mwalimu Julius Nyerere Jumatatu usiku na kupokelewa na viongozi wa timu kabla ya kwenda hotelini. Mtoa taarifa huyo amesema mshambuliaji huyo anasaini miaka 2 jana usiku baada ya kufanya mazungumzo na viongozi wa timu hiyo na anasepa zake leo leo. Mtoa taarifa huyo aliongeza kuwa Mnamibia huyo anasaini mkataba huo baada ya mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera aliyoyatoa kwa uongozi asajiliwe ili kuimarisha safu ya ushambuliaji. Kwa mujibu wa mtoa taarifa wetu na mnukuu, kama unakumbuka vizuri, huyo Mbenini hii ni mara ya pili anakuja hapa nchini. Awali alikuja katika usajili wa dirisha dogo, lakini ilishindikana kusaini baada ya kushindwa kufikia mwafaka mzuri na uongozi. Ameletwa na Zahera ambaye anaamini uwezo wake akiwepo katika kikosi chake atasaidia timu hiyo. Amekuja kwa ajili ya kukamilisha dili lake. Hayo ndo maneno ya chanzo chetu cha habari. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kuzungumzia hilo, amesema kuwa wapo kwenye mazungumzo na wachezaji wengi. Uzuri ni kuwa kocha mwenyewe alikuwa ashafanya mazungumzo na wachezaji hao anawahitaji. Sisi tunatekeleza tu. Hayo ndo maneno ya makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure tu, maneno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya